Tofauti ya Pantev na Matola kwenye hizi mechi ambazo amekabidhiwa ni ipi?
Kwanza Matola hajabadilisha timu. Hicho kitu nimekiongea tangu juzi. Matola hajabadilisha timu.
Hajabadilisha timu.
Timu imekosa hari. Basi. Yaani sina kingine cha kuongea kwa Simba sasa hivi. Nikiongea naweza nikatukana, nikiongea naweza nikatoka nje ya mstari, nikiongea naweza nikawa mkorofi.
Inakuumiza.
Nashukuru, ninachopenda tu kushukuru, jana nimeonana na Shabani Mpira Pesa, akajijua udhaifu wake uko wapi, tukakaa tukaongea, tukamaliza tofauti zetu, tukawa kitu kimoja. Hicho tu nimeshukuru, sababu mpira ni urafiki, sio ugomvi, na kila mtu anatakiwa na mawazo yake. Mimi naendelea kusisitiza kitu kimoja, sina cha kuongelea Simba tena zaidi ya kwamba uongozi ulioko madarakani ujitathmini, ujitafakari, aidha uiache timu mazima iwe na viongozi wapya, ama wakae wenyewe wajitafakari, wajitathmini, wajiongoze, wakubali kujiongoza, kuikubali kwamba tuiokoe Simba. Lakini ikiendelea hivi, kuna upande wa Mangungu na upande wa Tayageni, upande wa nani yule Magori, si ndio eh?
Magoli.
Upande sijui wa Mo, yani kila mtu anavutia kwake. I say, yani Simba hii tuombe tena TFF wafanye juu chini, wasogeze mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga isogezwe mbele.
Isogezwe tena, lakini kwa aibu tutakayoipata
Kwamba yatatokea yale yale.
yatazidi.